Mimi niko hapa miaka 17 hapa hapa Mwanza. Kidogo Swahili changu shida kidogo, lakini utaelewa. Nashukuru Mungu. Mimi ni RC background. Ya tangu nazaliwa, ndio maana naitwa Andrew. Ni Muhindi lakini. Ya. Sasa mimi sijawahi kutoa shuhuda zangu. Ya kwanza Mungu naamua kuleta mimi mpaka hapa. Hii shuhuda zangu utasaidia wale vijana. Mimi naamini sana. Sababu gani? Mimi miaka 45 mpaka miaka 43 mimi sijui Yesu. Sijui Yesu kabisa. Sababu sisi naendaga kanisani, lakini sasa sijawahi Yesu ajili ya anakuja nini? Ajili ya nani? Anafanya nini kwa hii duniani? Lakini sasa sisi naendaga kanisani. Umeelewa? Yeah. Lakini sasa kila mtu anao Mungu zake na moyoni wake. Mimi naamini sasa hivi. Mimi naamini sasa kila mtu anafahamu hiyo. Si ndio? Moyoni kwetu ndio Yesu. Sasa mimi mpaka miaka 43 nakunua sana pombe, mambo ya wanaume yote nazo. Lakini sasa August mwezi wa 8 tarehe 13 2023 ndio mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Sijawahi hata nani. Unajua mimi naokana kundi zetu wote na katikati, lakini sasa Mungu analinda mimi sasa. Mungu analinda mimi sababu mimi mara nyingi naamua kuacha hiyo tabia yote, lakini sasa hamna kabisa. Lakini Yesu, Yesu paki yake. Yesu naweza. Yesu naweza. Yesu naweza paki yake. Iko duniani. Sisi iko duniani ajili ya Yesu tu. Yesu tu. Yesu tu.
Glory to God.
Shuhuda zangu sasa sikie vijana. Vijana, vijana, unajua nani Mungu? Uja, unajua usilalamike nani kazi haipo kwa duniani. Mbinguni kuna kazi wingi. Kuna kazi wingi. Mungu anatafuta watu wake. Watu wake ndio maana wote iko hapa. Wote iko hapa. Sababu unajua mbinguni kuna employment kubwa sana. Mungu anatafuta kufanyia nani shughuli zake, unajua kazi yake, ndio maana sisi iko hapa. Tafadhali naomba kila mtu ambaye yuko hata mwisho na kuja kunani hubiri hapa. Hubiri, kila mtu unahubiriwa. Ndio Mungu anasema mwisho wa dunia hiyo. Mwisho wa dunia, aminini. Aminini, mwisho wa dunia Yesu nasuka hata kesho, hata leo usiku naweza kushuka. Sisi yuko hapa ajili ya nani? Mungu tu. Mungu anaweza kuchukua setu. Mimi naomba, napenda kila mtu nenda nao.
Amen.
Sisi falme yake iko juu, falme yetu iko juu, sio hapa, sio hapa. Ama anasafisha mimi kutoka moyoni, mimi anaokoa miaka juzi tu. Lakini sasa mimi napata batizo tarehe 16 mwezi wa 6 2024, usishangae.
Amen.
Juzi juzi tu mimi nimeshamaliza kusoma Biblia mara moja.
Wow.
Kwa nini watu wengi iko hapa? Naomba usilalamike Mungu sijaongea na mimi wakati Biblia yako nafungwa. Fungua Biblia yako, anza kuongea na Mungu. Mungu yuko tayari kuongea na kila mtu. Ana moyo, ana moyo, ana moyo mkubwa sana. Kila moyo iko ndani ya moyo yake. Naomba, naomba, naomba tafadhali ingieni kwa Yesu.
Asante. Amen.
Ingieni kwa Yesu.
Amen.
2025 sio nani? Utaona vita Israel, utaona njaa. Lakini Yobu, angalia kitabu chake Yobu. Sasa mkozi watu haiwezi kuacha watu wake. Sisi takuta njaa, sisi takuta vita, sisi takuta gonjwa, kuna mpya nakuja, lakini una wasiwasi, iko Mungu wetu pamoja. Nashukuru sana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu anasaidia, analetea mimi hapa.
Amen. Amen.
Nashukuru zaidi.
God bless you.
Asante, God bless you.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi sana. Yesu mzuri sana. Hallelujah.
Haleluya.